Heshima. Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima. Yesu astahili utukufu. Yesu astahili mamlaka. Yesu astahili neema yako Bwana. Yesu astahili mfalme. Yesu astahili. Yesu astahili. Yesu astahili. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama.
Unastahili Bwana, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa, unastahili Bwana. Pokea sifa, pokea heshima, pokea adhima, pokea shukrani Bwana, shukrani za mioyo yetu, maana hakika unastahili, maana unastahili Bwana. Tunalihimidi jina lako, tunalitukuza jina lako, twajikabidhi mikononi mwako. Shuka Bwana Yesu, shuka na nguvu zako, shuka na uweza wako, shuka na uwepo wako, gusa nafsi zetu, gusa maisha yetu, gusa fahamu zetu, gusa akili zetu, gusa mioyo yetu, gusa kazi zetu, gusa familia zetu, maana tunakuhitaji, tunahitaji na nguvu zako, tunahitaji na uwepo wako, tunahitaji na uweza wako, tunahitaji na mamlaka yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unastahili Bwana, unastahili Yesu, unastahili Mfalme, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, pokea adhima katika jina la Yesu. Tunafungua anga la mahali hapa, tunafungua ardhi ya mahali hapa, tunafungua malango ya mahali hapa. Yesu, kila kilicho na pumzi kikapate kukutii, kikapate kusikia sauti yako, kikapate kupokea uponyaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaalika uwepo Seme amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitalisoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Yoshua mlango ule wa 24 na ule mstari wa 14 hadi ule wa 22. Wa 24 mstari wa 14 hata ule wa 22. Neno la Mungu linasema hivi: basi sasa mcheni Bwana, kamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, kamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ambayo mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili tutumikie miungu mingine. Kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kulinda katika njia ile yote tuliyoiendea kati ya watu wa mataifa yote tuliyopita katikati yao. Basi Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yetu, na Waamori waliokaa katika nchi. Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu. Yoshua akawaambia watu, hamwezi kumtumikia Bwana, kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu na yeye ni Mungu mwenye wivu, hata wasamehe makosa yenu wala dhambi zenu. Kama mkimwacha Bwana na kutumikia miungu migeni, ndipo atageuka na kuwatenda mabaya na kuwaangamiza baada ya kuwatendea, badala ya kuwatendea mema. Lakini hao watu wakamwambia Yoshua, la, lakini tutamtumikia Bwana. Yoshua akawaambia watu, ninyi mmekuwa mashahidi juu ya nafsi zenu ya kuwa mmechagua Bwana ili kumtumikia yeye. Wakasema, sisi tu mashahidi. Akasema, basi sasa iondoeni miungu migeni iliyo kati yenu, mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Ndipo hao watu wakamwambia Yoshua, Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia na sauti yake ndiyo tutakayoitii. Amen. Naomba mkae wapendwa. Haleluya, watu wa Mungu. Mimi sio geni sana machoni penu, nimeshaingia Elerai mara kadha wa kadha. Kwa majina yangu ni Mchungaji Fina Makoi, mchungaji kiongozi usharika wa Sombetini. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana ambaye amenipa neema ya kushiriki pamoja nanyi katika ibada ya siku ya leo. Nimshukuru pia mchungaji kiongozi pamoja na mwinjilisti wa mtaa, wazee wa kanisa ambao pia wameona kwamba wanipe nafasi hii ya kusimama mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa ambacho kinatuongoza ni kichwa cha kalenda yetu. Anasema, chagueni mtakayemtumikia. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Tumepewa uchaguzi. Uzuri wa Mungu wetu ambaye ametuumba, akatuwekea vitu vyote mbele ya macho yetu, akatuumba wa mwisho ili atupe faida ya kuweza kutawala na kumiliki. Hakupangii, anakupa vyote mbele yako, alafu anakuambia chagua sasa, uamue kuelekea mkono wa kulia au uamue kuelekea mkono wa kushoto. Sasa akili za kibinadamu wakati mwingine huwa tunasahau Mungu anatutazama. Wakati mwingine tunafikiri sisi ndio ambao tumefanya kazi sana tukawa kama tulivyo, sisi ndio ambao tumepigana sana tukawa na afya, sisi ndio ambao tumefanya juhudi sana tukaishi mpaka leo. Hapana, Mungu anatuambia kwamba tuchague tutakayemtumikia kupitia kinywa cha mtumishi wake Yoshua. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tukikumbuka kwamba Mungu alitupenda, Mungu akatutengenezea mazingira ya kumiliki na kutawala, ili mioyo yetu ijawe na shukrani, tuweze kurudisha sifa na shukrani kwa Mungu kwa vile ambavyo ameweka kwenye mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anatuambia chagueni hivi leo mtakayemtumikia, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Nikajiuliza, nini maana ya kumtumikia Mungu? Nini maana ya kumtumikia Mungu? Tunaposema kumtumikia Mungu, anaposema chagueni mtakayemtumikia, nini maana ya kumtumikia Mungu? Kumtumikia Mungu kunatokana na neno utumishi. Haleluya! Neno utumishi. Nini maana ya utumishi? Utumishi ni kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Anayetumika ni mtumwa wa mtu fulani anayemtumikia. Haleluya! Maanake sisi ni watumwa wa Kristo, ni watumwa wa Kristo ama Mungu ametupa neema ya kumtumikia yeye, tutumike chini yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza habari ya kumtumikia Mungu, tunazungumza habari ya mambo mbalimbali kwa mapana yake. Unaweza ukamtumikia Mungu kwa kujitolea kufanya kazi zake za mikono kabisa, kuja kudeki hapa kanisani. Siku hizi makanisa yanadekiwa kwa hela, lakini ngoja nikwambie mtu wa Mungu, hata wito wangu mimi nilionao leo ulitokana na kufanya usafi kanisani, na nilikuwa nafanya usafi, sijui mtu ajue kama nani kafanya, nafuta mabenchi na yapanga, naondoka kimya kimya. Hapo ndipo ambapo wito wangu nilioutolea. Kwa hiyo tukizungumza utumishi, ni namna ambavyo unajitolea kwa Bwana kwa namna yeyote ile. Mungu wetu achague ya kwamba umemtumikia kwa namna gani. Anachoangalia ni moyo wa utumishi ndani yako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukamtumikia Mungu kwa njia ya kupiga magoti ukaombea wengine usiku na mchana, ukaisacrifice nafsi yako kwa Bwana. Unaweza ukamtumikia Mungu kwa njia ya baraka alizoziweka kwenye mikono yako. Mungu ametuwekea vitu kwenye mikono yetu, lakini hivyo vitu sio vya kwetu, na ndio maana hatuondoki navyo. Hata ukichongewa jeneza la milioni 200 bado haisaidii. Hata ungetengenezewa na marumaru ukawekewa marumaru juu ya paa bado haisaidii. Kinachosaidia kule unakokwenda, nafsi yako iende ikiwa Mungu anashangilia. Kama wewe mtu wa duniani, ukimpata mtu akajitoa kwako kwa moyo, moyo wako unakuwa na amani na furaha. Je, kwa Baba yetu aliye mbinguni si zaidi unapomtumikia kwa moyo, furaha yake ndio uponyaji wako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya Mungu katika utumishi wako ndio uponyaji wa nafsi yako. Unajitengenezea makao ya kwenda kukaa na kufurahi daima kwa kumrudishia Mungu utumishi aliyoweka ndani yako. Kutoa sadaka, mpendwa, kuja kwenye hili kapu ukatoa sadaka, usifikirie kwamba unaficha ili aliyoko pembeni yako asione tu. Usifikirie kwamba unaweka ili kumfurahisha mtumishi aliyoko madhabahuni. Unapoenda mbele unatoa sadaka yako, unachotakiwa kufanya ni muunganiko wa nafsi yako na nafsi ya Mungu aliye hai, ambaye anaipokea ile sadaka ilete baraka kwako na kwa uzao wako kwa wakati huu na wakati ujao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitambua nini maana ya kumtumikia Mungu, hautakaa hata siku moja ulazimishwe kutoa sadaka. Hautakaa hata siku moja ukatoa kwa uchoyo kwa Mungu. Hautakaa hata siku moja ukapata maumivu ya kumtolea Mungu. Hautakaa hata siku moja ukaogopa kutenda kwa Bwana. Kwa nini? Unajua kabisa Mungu akiutazama moyo akaona moyo wako Amefunguka kutoa, ni lazima atakupa njia ya kuweza kupata cha kumtolea kwa kubariki kazi zako, kwa sababu anakuona moyo wako una uhitaji wa kumtumikia. Mara nyingi mioyo yetu ina uhitaji wa kufanya yaliyo ya kwetu. Mungu akitazama anaona unawaza marejesho, kikoba, ada, chakula, ujenzi, mambo kadha kadha yamejaa katika mioyo. Akianza kupangua marejesho milioni 5, marejesho 500,000, marejesho 200,000, ada milioni 5, 500,000, 200,000, nyumba milioni 20, milioni 30, milioni 200, milioni 5, milioni 2, sadaka 50,000, 10,000, 5,000, 2,000, 1,500, 200 kwa watoto mnawapa. Alafu huyo Mungu anakutazama tu, unamwambia Mungu, naomba unibariki, naomba unibariki. Alafu akishakubariki unaanza kupanga, unapanga, unapanga. Kwa hiyo anaangalia tu, anaangalia tu. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, roho ya uchoyo kwa Mungu ndiyo mauti yako. Ni mauti ya uchumi, mauti ya familia, mauti ya kimwili, mauti ya kiroho, maana hujui unayemtumikia. Haleluya. Hujui unayemtumikia. Neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Yoshua, mstari tulioisoma, mlango huu wa 24, mstari tuliosoma, anasema hivi: basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyoofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana na kwa kweli. Yani Mungu akiutazama moyo wako aone kweli ya utumishi ndani mwako. Mungu akiutazama moyo wako aone kweli ya kile unachoenda kumtolea, aone ndani mwako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza akakwambia mambo ni mengi sana mchungaji, kwa kweli mambo ni mengi sana, mimi naomba tu nitoe shilingi 200,000. Hiyo ni harambee ya mara moja kwa mwaka, shilingi 200,000. Lakini ukimwambia mwaka huu mzima umefanya mambo ya shilingi ngapi, unaweza ukashika kichwa ukakimbia, si ndio? Unaweza ukashika kichwa ukafanyaje? Ukakimbia. Unamtazama, unashindwa kumwambia nini, kwa sababu anajifungia nini? Baraka. Hapo ulipo haujafika mahali ambapo Mungu anataka uwe. Ila wakati mwingine huwa tunaridhika kwa vile tulivyo, kwa kuwa tunafikiri tumefika mahali ambapo Mungu anataka tuwe. Kwa hiyo unaposhindwa kumtumikia Mungu kwa moyo, unajiblock, unabaki hapo ulipo kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Mungu wetu ni wa ongezeko, Mungu wetu ni wa hatua baada ya hatua. Mungu wetu ni wa kukutoa chini kukuweka juu, kukutoa juu kwenda juu, kukutoa juu kwenda juu, kwenda juu zaidi. Haleluya! Huyo ndio Mungu wetu tunayemtumikia. Kama ulikuwa Mungu amekuinua kiwango cha kuweza kujimudu maisha yako na kusaidia ndugu zako, Mungu anatamani akuinue tena. Badala ya kumudu maisha yako na kusaidia ndugu zako, umudu maisha yako na kusaidia taifa. Ndio Nao wanakuwa na ile tabia na ile desturi. Nenda kaangalia familia zinazotumika kanisani, tangu wakiwa wadogo walijifunza hivyo, nao wanakuwa hivyo. Nenda kaangalia wale wanaoipinga kazi ya Mungu, maanake walijifunza kutoka kwa mababu zao na mabibi zao ambao walivaa roho ya uchoyo. Hiyo roho ya uchoyo kwa jina la Yesu itoke ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tuchague tutakayemtumikia hivi leo. Wakasema sisi tutamtumikia Bwana Mungu, kwa kuwa yeye ndiye aliyetutoa Misri, ndiye aliyetutoa Misri akawakimbiza maadui zetu mbali na sisi. Kwa hiyo tutamtumikia huyu Mungu. Yoshua anawaambia kama mkisema hivyo alafu msimtumikie, Mungu atawaadhibu. Mungu hatawasamehe kabisa, kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu, anahitaji kilicho kitakatifu, anahitaji anayesema kweli na anayefanya kweli ya Kristo katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine tunaogopa kumtumikia Mungu, lakini nikwambie mtu wa Mungu, mimi kama mimi nilikuwa sijui kumtumikia Mungu kabisa. Nilikuwa sijui nini maana sadaka, na nilikuwa maisha tuliyokuwa nayo pia yalikuwa yanafanana na desturi yetu, yalikuwa duni kabisa, kwa sababu najua mazingira niliyokuwa nimelelewa na nilichotoka. Lakini baada ya kuweza kutambua siri iliyoko ndani ya sadaka, siri iliyoko ndani ya utumishi, siri iliyoko ndani ya kutumika kwa Mungu, hapo ndipo ambako baraka zilianza kufunguka na hazijawahi kupungua. Hata kama sijafika hapo nilipokuambia, hata wewe yamkini hujafika, lakini bado Mungu anakuongeza taratibu taratibu. Baraka za Mungu hazina haraka, maana ni za kizazi na kizazi. Baraka za Mungu ni ongezeko la leo, kesho na kesho kutwa. Mungu huwa hamshushi mtu, siku zote anampandisha. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Natamani ujue hiyo siri ya utoaji ambayo itakuongezea mabadiliko katika maisha yako. Kitabu kile cha Luka Mtakatifu, kitabu cha Luka Mtakatifu ule mlango wa 12, Luka Mtakatifu 12, Luka Mtakatifu 12 mstari wa 17. Luka Mtakatifu 12 mstari wa 17 na kuendelea, anasema akaanza kuwaza moyoni mwake, nifanyeje? Maana sina pa kuweka akiba ya mavuno yangu. Huyu ni mtu mmoja ambaye alilima, Mungu akambariki. Haleluya! Kama na wewe ulivyoenda kwenye ofisi yako ukafungua, ukafanya usafi, ukakaa kwenye kiti, ukashangaa watu wanakuja, ujue ni Mungu anawaleta. Haleluya! Mungu akambariki. Mungu alipombariki akapata mazao mengi, akavuna. Ukisoma utaikuta, na natamani kufupisha ili muda usimalizike. Akapata mavuno mengi, akaanza kujiuliza moyoni mwake, atafanya nini? Kwa sababu yeye amepata sana. Badala ya kuwaza moyoni mwake, nitafanya nini hapa katika hiki Mungu alichonibariki, cha Mungu ni kipi, ili Mungu anipe kibali cha kutumia hivi vingine. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuanze cha Mungu, Mungu atupe kibali cha kutumia hivi vingine. Akaiambia nafsi yake, tulia, ule, ushibe, uburudike, maana tunavyo. Akajenga ghala kubwa, akatunza, akahifadhi. Mtu wa Mungu, Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, leo hii tunaitaka roho yako, hivyo ulivyojiwekea ni vya nani? Kabla hujawa mchoyo kumtolea Mungu, jiulize, Nafsi zetu na roho zetu ziko mikononi mwa Bwana. Ziko mikononi mwa nani? Na kama ziko mikononi mwa Bwana, hakuna anayejua maisha yake kikomo ni lini. Na kama hakuna anayejua maisha yake kikomo ni lini, kabla hujaanza kuisemea nafsi yako na kutamani vitu vingi viende kwenye nafsi yako, hebu tafakari zaidi kwa Bwana ili Mungu atengeneze hazina ya kwako ya kuishi maisha marefu na kula kila ambacho anakupa. Haleluya. Soma na mimi Zaburi ya 128. Zaburi ya 128. Uone Mungu anavyoonyesha mtu anayemtumikia atakavyomwezesha kula kila ambacho amekitafuta. Zaburi ya 128. Mungu wetu ni mwaminifu sana, lakini wakati mwingine huwa tunajisahau sana. Anasema, heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakula heri kwako na kwako kwema. Keo atakuwa kama mzabibu zao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miti ya mizeituni wakizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako, na ukaone wana wa wanao. Amani ikae na Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Anasema amebarikiwa. Heri ni baraka, ni mbarikiwa. Heri mtu yule amchaye Bwana. Amebarikiwa mtu yule amchaye Bwana, aendaye katika njia zake. Anasema hakika taabu ya mikono yako utaila. Kwa hiyo taabu ya mikono yako ni kwamba utafanya kazi na utakula, utashiba, lakini utaishi ili ule kila ambacho umekifanyia kazi. Haleluya! Maana yake kama hautakuwa hai, hauwezi kula taabu ya mikono yako. Taabu ya mikono yako, umehangaika kweli, umeenda kwenye biashara, umekopa, umezungusha, umelima, umefuga. Anasema hiyo taabu ya mikono yako hakika utaila. Maanake hakuna atakaye kuzuia kula baraka za mikono yako. Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna ugonjwa, hakuna mauti, hakuna chochote kitakachokuzuia kula baraka ya mikono yako. Anasema hakika utakula. Haleluya! Lakini baada ya kumtumikia na kumcha Bwana, anasema utaona wana wa wanao. Maneno mengine, kama wewe unamtumikia Mungu kwa moyo, unamcha Mungu kweli, umeweka nafsi yako kwa Mungu, atakupa kula taabu ya mikono yako, lakini atakupa maisha marefu ya kuona wana wa wanao. Kwa hiyo hata akiba ya umri wetu unatokana na utumishi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata ukiwa na mali nyingi sana, ukawa na mafanikio, ukawa na afya njema, lakini hauna matumaini ya kula kila ambacho umekitafuta, haikusaidii kitu. Matumaini tunayapata wapi? Matumaini tunayapata katika neno la Mungu. Neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema mche Bwana, uenende katika njia zake zote, hakika taabu ya mikono yako utaila, utakuwa heri kwako na mkeo na watoto wako watakuwa heri kwako, watazunguka meza yako, na baadaye atakupa maisha ya kuona wana wa wanao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amani ikae na Israeli, maanake amani ikae nanyi. Haleluya! Hayo maisha yatakuwa yameambatana na amani ndani yake. Hayo maisha yatakuwa yameambatana na utulivu wa nafsi. Hayo maisha yatakuwa yameambatana na uponyaji. Haleluya! Wakati mwingine watu wanakufa si kwa sababu Mungu amewahitaji waondoke duniani, no, ni kwa sababu neno la Mungu ambalo lingetusimamisha tuwe hai limeondoka kwetu, alafu adui Adui akapata mlango. Adui akapata mlango. Kwa mfano, Mungu, Biblia inasema katika kitabu cha Isaya mlango ule wa 54 mstari wa 13, watoto wako watafundishwa na Bwana. Watoto wako watafundishwa na Bwana. Hawa watoto wanaofundishwa na Bwana ni watoto wa wacha Mungu, ni watoto wanaomtumikia Mungu, ni watoto wa wale walio karibu na Mungu, ni watoto wa wale walioamua kuchagua kumkimbilia Bwana. Hawa watoto watafundishwa na Bwana. Sasa tumemweka Mungu mbali, tukafanya yaliyo ya kwetu, alafu watoto adui akawatumia, wanaingia kwenye ulevi, wanaingia kwenye bangi, wanaingia kwenye uasherati, wanaingia kwenye ushirikina, wanaua wazazi wao, wanaingia kwenye mambo yasiyompendeza Mungu, na mwisho wa siku maisha yanakatizwa kwa kuwa umewaza sana, mishipa ya kichwa ikakatika, ukaondoka. Lakini sio kusudio la Mungu uondoke duniani kwa wakati huo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Umekaa mbali na Mungu. Amesema mkeo kama, anasema hapo kwenye Zaburi ya 28 anasema hivi, mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako. Sasa wewe unakufa stress kwa ajili ya mme, unakufa stress kwa ajili ya mke. Maanake kuna mahali ambapo umeshindwa kusimama kwenye kusudi la Mungu, shetani akapata mlango, kamtumia mme, kamtumia mke, maisha yako yanafupishwa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tunakumbushwa Mungu yuko tayari kulinda maisha yetu. Mungu yuko tayari kutupa kuona wana wa watoto wako. Mungu yuko tayari kukuinua na kuwafanya kuwa na familia yenye amani na furaha, lakini anasema tumche yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tumche yeye. Kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali ule mlango wa 8, kitabu cha Mithali mlango ule wa 8 mstari wa 17. Mithali 8:17. Neno la Mungu linasema hivi: nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Tunatamani kumuona Mungu. Haleluya. Tunatamani kumuona Mungu. Hawa viongozi wa mtaa huu ambao wana harambee leo walipofika kwangu nilishtuka, japo sikuwaonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Nikakumbuka kuna mtu mmoja tulimwendea mahali, tulipompa tu kadi hivi, alikuwa na furaha, ametufurahia kweli na nini. Tulipomtamkia tu utakuwa mgeni rasmi, machozi yakadondoka. Unajua ni kwa nini mtu anaanza kuwaza, mimi nitatoa hela nyingi ya kwenda kutoa, nina hiki, nina hiki, nina hiki, nina hiki. Hayo ni makosa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwanadamu unawaza, lakini baadaye unatakiwa ufanye toba, umruhusu Mungu afanye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi niliwaambia na ni kweli. Before watu wanatoa sharika tano. Sharika tano mwaka huu, lakini na mitaa 7 yote ina harambee. Kwa hiyo 5 eka 7 12. Nina nyingine ya ofisi, maana sina ofisi. Hiyo ni 19. Mwaka mmoja wamefika kwa Mchungaji Fina. Lakini nikwambie mtu wa Mungu, usiache kufanya kazi ya Mungu hata wakija mara 40. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize ni kwa nini wewe? Maanake Mungu anataka kukuinua viwango vingine. Na kama Mungu anataka kukuinua viwango vingine, mruhusu afanye. Mruhusu afanye. Ukimruhusu Mungu afanye, hautakwama kwako wala uko ulikoitwa, wala utakaa upungukiwe, zaidi utaongezeka.
Natamani ujifunze kumtolea Mungu kwa moyo. Sasa ninatamani kutazama watu watakavyomtolea Mungu leo. Kama mimi na hizo harambee 10 na kitu, alafu nimekubali kuja kwenu, sitegemei kabisa nitoe kitu kikubwa kuliko Mkristo hapa. Halo, halo, nimesema hivi, sitegemei kabisa kutoa kitu kikubwa kuliko Mkristo hapa. Kwa vile ulivyokuwa umepanga kutoa, anza kubadilisha kwenye mindset yako, kwa sababu hatuhubiri ili masikio yasikie vipotee. Tunahubiri ili masikio yasikie, nafsi ipokee, moyo upokee, akili ipokee, upokee uponyaji wa nafsi, mwili na roho. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninachoamini, ukitamani kumtolea Mungu kwa moyo atakupa tu, kwa sababu kwanza hujafungwa kamba, toa sasa hivi pa. Una uwezo wa kutoa kila Jumapili kidogo kidogo, na mwisho wa siku ukatoa kitu strong ambacho kitagusa moyo wa Mungu na Mungu akafanya yaliyo kwako. Na wapenda wale wanipendao na wale watakaonitafuta kwa bidii wataniona. Unataka kumuona Mungu, tafute kwa bidii. Effort ya kukutana na Mungu inahitajika. Ataniona wanaonitafuta kwa bidii, sio lele mama, sio taratibu, sio kidogo kidogo, kwa bidii. Unapofanya jambo kwa bidii, unatafuta namna ya kuweza kufanikiwa. Hebu turudi hapa. Unadaiwa benki ya Akiba, marejesho ni tarehe 2, imefika tarehe 28, huna kitu, unafanyaje? Akili haitulii, mwili hautulii, lazima uongeze chaji kwenye akili yako, namna ya kufanya upate hela ya benki. Watu wa benki wako hapa, wanajua wanavyoamshamsha. Ni kwa nini leo tunapozungumza habari ya harambee ya Mungu inaposogelea siku ya Jumapili ambayo unatakiwa usogee madhabahuni kwa Mungu, halafu imefika Jumatano bado hujapata, kwa nini akili isichangamke na kupoteza network kama unavyopoteza network kwenye marejesho? Huku ni marejesho ya Bwana, maana yeye ndiye aliyetupa vyote. Haya marejesho ya Bwana kwa nini hayakusumbui? Yanakusumbua ya Akiba benki ni kwa sababu hujajua nani mwenye vitu vyote. Halo, yaani wewe hujajua. Unapotoa sadaka unarudisha kwa Bwana sehemu ya mali zake alizokupa wewe. Halo, aliyekuja na kitu duniani cha kwake anyooshe kidole. Hatukuja na kitu na tutaondoka bila kitu, kwa kuwa hatukuja navyo. Hatukujua tutakuwa kama tulivyo. Huwa tunawaza tu nitakuwa mtu fulani kama ndoto, nao pengine kile ulichowaza hauwi, unakuwa kingine, au Mungu anakupa hicho hicho, lakini Mungu anawekeza kwako. Mungu anafanya nini? Anawekeza kwako, anakupa anapokihitaji. Akili yako inatakiwa iumie. Huyu Mungu amenipa kila kitu, leo inakuwaje nashindwa kumrudishia? Nafsi umie. Sasa Mungu akikutazama unawaza rejesho, unachanganyikiwa, unapoteza network, unashindwa kula chakula, lakini rejesho lake yeye aliyekupa kila kitu. Unakuja tu kawaida kabisa, haikusumbui, haikuumizi, nafsi haiwazi, hujawewesuka, hujakosa usingizi kwa ajili ya Bwana, lakini umekosa usingizi kwa ajili ya CRDB benki, umekosa usingizi kwa ajili ya kikoba, umekosa usingizi kwa ajili ya kikundi. Mwingine anakosa usingizi kwa ajili ya send off, lakini hakosi usingizi kwa ajili ya Bwana. Hapo ndipo ambapo tunatumikia miungu mingine, pale ambapo ametuambia Yoshua, chagua hivi leo utakayemtumikia. Je, ni Mungu au ni ile miungu? Tunapozungumza habari ya miungu ni pamoja na vitu kama hivyo Ninawapenda wale wanipendao, wale wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Sio kunitafuta, kunitafuta kwa bidii. Hao ndio ambao wataniona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ambao wataniona, ndio ambao wataniona. Haleluya. Soma na mimi kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza, ule mlango wa 17. Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 na mstari wa 8 hadi wa 16. Mlango wa 17 mstari wa 8 anasema, neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Mungu anamwagiza mtumishi wake, wewe nenda, yuko mtu uliyemwandaa huko akulishe. Mungu ndiye anayesema. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa huko akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee kikombe nile na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwambia akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami nikawa naokota kuni mbili ili niingie nipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe, maana sina namna nyingine. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate kidogo uniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapungua, wala lile kapu la mafuta halitaisha, hata siku ile Bwana atakapoileta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Wakala siku nyingi. Na ukiendelea kusoma anakuambia mafuta ya kuisha wala unga wa kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, Mungu anaweza akatenda jambo la ajabu sana kwako, alafu ukamkataa. Ndio maana nikakwambia wanaweza ukaambiwa njoo mtolee Mungu, ukakataa, ukasema sina cha kutoa. Aliambiwa mwanamke mjane, naomba unipe mkate, unipikie mimi kwanza nile, alafu ndio upikie mtoto wako na wewe, kama ulivyosema kwamba ninacho hicho tu tukafe. Haleluya. Lakini kumbuka, wakati Eliya akielekea kwa mjane, Mungu amesema naye. Mungu kafanya nini? Kasema naye. Na Mungu alisema naye, alitaka aone moyo wa ule mjane, ili ule moyo wa ule mjane ukiwa tayari kumtumikia, afungue baraka kwa ule mjane. Haleluya. Sasa Mungu anaweza akaja kwako akaleta neno, anaangalia moyo wako katika eneo la kumtumikia. Sasa pale ndipo ambapo watu wengi wanajifungia baraka. Watu wanakuwa wagumu kumtolea Mungu, kumtumikia Mungu, kumkimbilia Mungu, wakifikiri kwamba hatuna. Huyu mama alitii neno la Eliya, akaenda akapika, akamletea, wakala wote, hata kama alijua sina tena, naenda kufa. Lakini huyu ni Mungu, ni mtumishi wa Mungu, akafanya, hajui pa kuelekea. Baada ya hapo, unaambiwa walikula siku nyingi, wala kapu halikupungua, wala chupa haikuisha mafuta. Ndivyo ambavyo mtu wa Mungu ninakutamkia hizo baraka leo, utakaponyanyuka ukamtolea Mungu kwa moyo, moyo wa kupenda, kwa bidii, kwa juhudi, kapu lako lisipungue unga, chupa yako isipungue mafuta. Kwa maneno mengine, baraka zisipungue nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Baraka isipungue nyumbani.
Katika jina la Yesu. Baraka za Mungu ni pamoja na ulinzi. Ulinzi wa Mungu uambatane pamoja nawe siku zote katika jina la Yesu. Baraka za Mungu ni pamoja na maisha marefu. Mungu akakupe uhai ukaone wana wanao katika jina la Yesu. Baraka za Mungu ni pamoja na kizazi kilichobarikiwa. Mungu akawaponya watoto wako, akaachilie baraka juu yao katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tumika kwa Mungu tu, usijihesabie umetumika mara ngapi. Hakuna kitu kibaya kama roho ya manunguniko. Watu wengi huwa wanamtumikia Mungu kwa manunguniko ya nafsi. Unapokuwa na manunguniko ya nafsi, pale ndipo ambapo wana wa Israeli walitembea jangwani miaka 40 kwa ajili ya manunguniko. Lakini ukitaka baraka za Mungu, hapo kwa hapo wewe tumika bila kujali, ukijua kwamba unarejesha kwa Bwana sehemu ya kila alichokopa, maana ni cha kwake, hatakupa tena. Yeye ni zaidi ya benki, yeye ni zaidi ya akiba, yeye ni zaidi ya kikoba, yeye ni zaidi ya kikundi, yeye ni zaidi ya kila kitu. Hafananishwi, halinganishwi, anaweza kukupa zaidi ya kukopa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Soma na mimi kitabu cha Kutoka mlango wa 23 mstari wa 25. Kutoka 23 25. Kutoka 23 25. Neno la Mungu linasema hivi: nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Haleluya. Mungu anasema tumtumikie tu, atabariki chakula, atabariki maji, ataondoa magonjwa kati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiacha kumtumikia Mungu, unakuta unatafuta, unapeleka kwenye magonjwa, unatafuta hospitali na meza, lakini pia huwezi kufanya kazi, afya imeporomoka. Wapendwa katika Bwana, niwaalike siku ya leo, hebu onyesha utumishi wako kwa Bwana ili Mungu akashughulike na maisha yako, Mungu akashughulike na watoto wako, Mungu akashughulike na nyumba yako, Mungu akapande mbegu mpya ya baraka katika uzao wako. Oh, vijana wako wakawe wa baraka kwako, watoto wako wakawe baraka kwako, nyumba yako ikaitwe ya mbarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna namna nyingine ya kupona pasipo kumkimbilia Kristo, pasipo kumkimbilia Mungu ambaye yeye anatamani aone mioyo yetu inamuonyesha kuwa tunampenda, aone mioyo yetu imemchagua yeye, aone mioyo yetu inamkimbilia yeye, ili na yeye ayafanye yale yaliyo ya kwetu. Na Mungu alibariki neno lake lizae matunda katika maisha yetu. Amen. Neno la Mungu.
Tulie tumuombe Mungu.